Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mkutano wa G7 wamalizika jana bila kufikiwa makubaliano muhimu. Wabunge wanaounga mkono serikali ya Hong Kong washutumu ghasia za waandamanaji mwishoni mwa wiki. Hujambo, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Naam, karibu katika Duniani Leo. Basi hivi leo naitwa Mary Mgawe na tunaanza na taarifa kuhusu baraza jipya la utawala la Sudani lilitangaza hali ya dharura katika mji wa pwani wa Port Sudan Jumapili kufuatia mapambano ya kikabila ambapo polisi wanasema takriban watu 16 wameuawa. Msemaji wa baraza hilo Brigedia Altahir Abu Haja anasema kaimu gavana wa jimbo la Bahari ya Sham ambako mji wa Port Said unapatikana na mkuu wa usalama wameachishwa kazi mara moja. Brigedia Abu Haja anasema gavana mpya ameteuliwa ambaye atafanya kazi kufuatana na utawala wa sheria na kulinda usalama na hadhi ya taifa. Ameongeza kuwa baraza litahakikisha kwamba sheria ya dharura itatekelezwa na uchunguzi utafanyika ili kujua ukweli wa mambo na kuhakikisha watu wanawajibishwa kutokana na hasara zilizotokea. Taarifa ya polisi inaeleza kwamba mapigano kati ya watu wa kabila la Ben Amir na wale wa Nuba ambayo yaliwahi kutokea siku za nyuma yalizuka tena Jumatano iliyopita na kuendelea hadi Jumamosi asubuhi. Tukio hilo limetokea wakati hali ni tete kwa Sudan kufuatiwa kutiwa saini makubaliano ya kushirikiana madaraka kati ya jeshi na raia mapema mwezi huu. Baraza la utawala liliapishwa wiki iliyopita na Waziri Mkuu Abdalla Hamdok anatazamiwa kuunda serikali mpya baadaye wiki hii. Na mkutano wa viongozi wa mataifa tajiri duniani G7 ulimalizika jana nchini Ufaransa, huku ikionekana kama Rais Donald Trump wa Marekani hakuweza kukubaliana na wenzake kuhusu masuala muhimu ikiwa ni pamoja na vita vya kibiashara kati ya Marekani na Uchina, namna ya kukabiliana na masuala ya nyuklia na Iran na Korea Kaskazini, hadi swala la kuirudisha Russia katika kundi hilo. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya mivutano hiyo iliyotokea.
Sura za viongozi waliokuwa na tabasamu wakati walipokuwa wanachukua picha ya pamoja mwisho wa mazungumzo yao zilificha kabisa tofauti zilizopo kati yao, kwani Rais Trump alijikuta peke yake kuhusiana na baadhi ya masuala muhimu yaliyojadiliwa. Kwanza, Trump alionekana akilegeza msimamo wake kuhusiana na vita vya biashara na China.
I have second thoughts about everything.
Mimi hutafakari mara ya pili juu ya kila kitu ninachofanya.
Hapo alikuwa akizungumzia uamuzi wake wa kuongeza ushuru wa 5% zaidi kwa bidhaa za China kabla ya kuondoka Washington kwenda kuhudhuria mkutano huo wa Biarritz huko Ufaransa.
We're having a little spat with China, I won't win it.
Lakini saa chache baadaye msemaji wake alikanusha kwamba hajabadili msimamo wake, akisema kwa hakika rais anasikitika hakuongeza ushuru mkubwa zaidi. Hilo ni jambo ambalo viongozi wengine wamemtaka kutofanya ili kupunguza mvutano huo. Lakini Trump alisisitiza kwamba viongozi wenzake hawakumhimiza kupunguza vita hivyo vya biashara. Hata hivyo, akiwa na mazungumzo na Trump, waziri mkuu mpya wa Uingereza Boris Johnson, anayeonekana ndiye mshirika pekee wa Trump katika mkutano huo, alikanusha matamshi hayo ya kiongozi wa Marekani.
American economy is achieving. It's fantastic to see that, but just to register.
Ili kueleza bayana juu ya maoni yetu kuhusiana na vita vya biashara, sisi tunapendelea kwa ujumla biashara kwa njia ya amani na ikiwezekana tupunguze kidogo ukali wake.
Sasa Trump ambaye anapanga kugombania tena kiti cha rais wakati wa uchaguzi wa 2020 anatarajia ukakamavu wake katika suala la biashara utampatia uungaji mkono mkubwa hapa nyumbani.
I know you like me, and this room is a love house, I know that. But you have no choice but to vote for me.
Hivyo aliahidi kutakuwepo na makubaliano ya biashara na Japan mwezi Septemba, akiwa na waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe. Alisema Japan itanunua mahindi yaliyo ziada hapa Marekani kutokana na vita vya ushuru na China.
So perhaps you could say a couple of words just about the hundreds of billions of dollars of corn, existing corn that's there, that you'll be buying.
Pengine unaweza kueleza kwa maneno machache juu ya mabilioni ya dola utakayotoa kununua mahindi yaliyoko huko Marekani.
Suala la Iran vilevile lilizusha patashika hapo Jumapili pale waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Javad Zarif alipowasili kwa ziara ambayo haikutarajiwa baada ya habari kutokeza kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema viongozi wa nchi hizo saba tajiri wamekubaliana juu ya hatua ya pamoja juu ya Iran. Lakini Trump akikaidi shinikizo kutoka kwa viongozi wenzake kujiunga tena na makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 na Iran, alikanusha taarifa hiyo na mara moja kumsababisha Macron kubadili msimamo wake.
La hasha, ana haki kabisa, na ninadhani hilo ni jambo ambalo sote tunabidi kuepusha, yaani kuepusha jinsi vyombo vya habari vinavyobadilisha mambo wakati taarifa zetu zilikuwa tu zinamulika mawasiliano kati yetu.
Swala jingine ambalo viongozi hao wakubaliana ni shinikizo la Trump kuitaka Russia kurudishwa katika kundi hilo la G7. Viongozi wa Ulaya walikataa pendekezo hilo. Na kando ya mkutano huo, viongozi wa nchi tajiri walikutana na viongozi wa baadhi ya nchi za Afrika na kujadili masuala yanayokabiliana na bara la Afrika, na waliahidi kwa upande mmoja kuongeza msaada kwa kikosi cha dharura cha nchi za Sahel, Afrika Magharibi, kupambana na ugaidi na uasi katika kanda hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Msemaji wa serikali ya Iran amesema mafuta kwenye meli ya Adrian Daria 1 yameuzwa kwa mnunuzi ambaye hajatajwa. Meli hiyo ambayo awali ilijulikana kama Grace 1 ilizuiliwa kwa wiki kadhaa Gibraltar baada ya kukamatwa na maafisa walioishuku kukiuka vikwazo vya Umoja wa Ulaya kuhusu Syria. Meli hiyo ilikuwa imebeba mafuta ghafi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 130. Inaripotiwa kwamba bado ipo safarini katika bahari ya Mediterania ikielekea sehemu ya mashariki. Watabiri wanasema dhoruba iliyopewa jina Dorian inaendelea kuongeza nguvu inapokaribia visiwa vya mashariki mwa bahari ya Caribbean na huenda ikapiga Puerto Rico na sehemu jirani kesho Jumanne. Kituo cha kutabiri vimbunga cha kitaifa Marekani kimetoa ilani ya dhoruba hiyo kupiga sehemu ya Barbados, St. Lucia na St. Vincent na Grenadines. Ilani ya kutokea dhoruba kali pia imetolewa kwa Grenada na Martinique. Maelfu ya raia wa Msumbiji wanaendelea na ujenzi mpya baada ya kimbunga Idai kuharibu makao yao na mashamba katikati mwa Msumbiji mwezi Machi. Takriban watu 200,000 wanaishi kwa kutegemea msaada wa mashirika ya kimataifa, serikali na uongozi wa hifadhi ya mbunga Gorongosa baada ya kimbunga Idai kuharibu zaidi ya ekari milioni 2 za mashamba yao. Kulingana na Umoja wa Mataifa, jumla ya watu milioni 3 waliathirika sana baada ya vimbunga viwili kupiga pwani ya Msumbiji. Na rais wa Indonesia Joko Widodo ametangaza mipango ya kuhamishia makao makuu ya nchi hiyo kutoka Jakarta hadi mashariki mwa mkoa wa Kalimantan. Widodo ameambia waandishi wa habari kwamba hatua ya kuhamisha mji mkuu hadi visiwa vya Borneo jirani na Malaysia na Brunei imefanyika baada ya utafiti wa kina. Amesema kwamba sehemu mwafaka kwa jiji kuu itakuwa katikati mwa wilaya ya Pasir Panjang na Kutai Kartanegara. Mji mkuu wa Jakarta unakabiliwa na changamoto chungu nzima kufuatia idadi kubwa ya zaidi ya watu milioni 10 ambayo ikijumulishwa na idadi ya watu wanaoishi katika mitaa jirani inazidi watu milioni 30.
Naam, na zoezi la kuhesabu watu maarufu kama sensa linaendelea nchini Kenya leo ikiwa ni siku yake ya tatu. Asilimia kubwa ya Wakenya hulazimika kuwepo nyumbani mapema ili kuhesabiwa. Japo ni siku yake ya tatu, wapo ambao bado hawajafikiwa na maafisa wa kuhesabu, ingawa zoezi hili litaendelea hadi tarehe 31. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hubbah Abdi aliyezungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu zoezi zima la sensa.
Zoezi la kuhesabu watu nchini Kenya imeingia siku ya tatu, maafisa wa kuhesabu watu wakizuru nyumba kwa nyumba. Ni zoezi ambalo hutumika na serikali ili kupanga na kukadiria matumizi ya fedha, japo baadhi ya Wakenya wanasema hawaoni iwapo zoezi hili litabadili maisha yao, ingawa hawajasusia zoezi hilo.
Ni ile tu serikali iko na nia ya kutaka tu ichukue, ijue iko na watu kiasi fulani, lakini katika hali ya kusavu wananchi ama kuleta miradi ya maendeleo, sioni kama itakuwa na utofauti kubwa na ile hali ilivyo saa hii.
Hii ni kuchukua tu idadi ya watu na serikali kuendelea na vile inavyoendelea kuongoza nchi. Kwa hivyo sisi kama wananchi ama mimi kama mwananchi naona hatutakuwa na utofauti kubwa.
Zoezi la sensa lina maswali ambayo mwananchi anafaa kujibu ili ihifadhiwe kwenye data, na maswali mengine yalikuwa changamoto kwa wananchi.
Wanauliza kama tuko na animals tumefuga, lakini hapa Nairobi ni vigumu kufuga hizo animals, unaona. Alafu unaulizwa kama umewahi toa mimba ama mtoto amewahi kufa. Sasa hii hatujui inahusiana na nini, kwa nini wanauliza hivyo? Unaulizwa mtoto ule mwenye mzee amezaa nje. Sasa hapo pia tuwezi jua ukweli juu unajua wazee wa siku hizi pia wasemi ukweli. So hiyo pia imetuletea changamoto, kwa nini wanauliza hizo.
Zoezi hili likiendelea kote nchini, kufikia leo wapo ambao wanasema hawajahesabiwa licha ya kufunga biashara zao mapema ili kuwahi zoezi la sensa.
Wajanifikia, walikuja tu siku moja na wakaandika mlango na wakasema watarudi na bado wajarudi mpaka saa hii. Na tunamwambiwa tufunge kama saa 1 bado haijafika, tunafunga tunawangoja na wakuji.
Hata hivyo, idadi ya wanaokosa kuhesabiwa inadaiwa kutokana na watu kutokuwa nyumbani licha ya kuwa zoezi hilo bado linaendelea nyakati za mchana.
Kuna wakati unaenda kwa watu unapata mtu hayuko. Wakati kuna sehemu ukienda usiku, kuna watu utapata usiku, kuna wale hautawapata tena. Katika hiyo sehemu pia mchana ukienda uandikishe watu, kuna wale pia utapata wametoka katika hali tofauti. Lakini tunatumai kufikia siku ambayo iliwekwa, tutakuwa tumefikia watu wote.
Serikali ikiendelea kuimarisha usalama, kumekuwa na ripoti katika jimbo la Kisumu ambapo mmoja wa maafisa wa kuhesabu watu alibakwa muda mfupi baada ya kufika nyumbani nyakati za usiku. Leo ni siku ya tatu katika zoezi la kuhesabu Wakenya baada ya miaka 10. Ni zoezi ambalo linaweka taifa la Kenya katika historia baada ya jinsia ya tatu ya watu wa jamii ya Huntha kuongezwa. Hata hivyo, Wakenya wanalalamika kuwa licha ya kufika nyumbani mapema bado hawajahesabiwa licha ya kuwa zoezi hili litakamilika wikendi hii. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Ubabi kwa taarifa hiyo kutoka Nairobi, Kenya. Hatimaye serikali mpya imetangazwa nchini Kongo. Kwa jumla, serikali hiyo itakuwa na mawaziri 66 pamoja na waziri mkuu. Chama cha rais wa zamani Joseph Kabila kimeshikilia wizara muhimu ikiwemo sheria, ulinzi, fedha na mipango ya serikali, wakati muungano wa Rais Felix Tshisekedi umeshikilia mambo ya nje, mambo ya bandari, bajeti na afya. Wakimbizi 2000 kutoka Burundi wanatarajia kurejeshwa kwao kutoka kambi za wakimbizi nchini Tanzania ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu kufuatia makubaliano baina ya serikali za Tanzania na Burundi. Waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Kangi Lugola ameeleza kuwa baada ya kujiridhisha na hali ya usalama nchini Burundi, serikali za nchi hizo mbili zimetia saini makubaliano hayo mwishoni mwa juma lililopita huko Kigoma, ambapo wakimbizi hao kutoka kambi za Nduta na Mtendeli watarejeshwa Burundi. Hata hivyo, Lugola ameeleza kuwa zipo mbinu za kukwamisha shughuli hiyo itakayoanza tarehe 1 Oktoba, ambapo ametahadharisha shirika ama mtu yoyote atakayejaribu kuwakwamisha kuwa atachukuliwa hatua za kisheria.
Mfanyakazi yeyote wa shirika lolote, liwe la kimataifa, liwe ni shirika lolote tu linafanya kazi kwa wakimbizi, akajiingiza kwenye mtego wa kushawishi wakimbizi kwa kuwarubuni, kwa kuwapotosha, kwa kuwapa vitisho kwamba Burundi hakuna amani, Burundi hakujatulia, hakuna usalama, na kwamba msikubali kwenda. Kama kuna wakati wa kujua nguvu ya Dr. John Pombe Magufuli katika jambo hili.
Naye waziri wa mambo ya ndani wa Burundi Pascal Barandagiye, ambaye ametia saini kwa niaba ya serikali yake, ameeleza utayari wa Burundi kutekeleza makubaliano hayo ya pande tatu kuhakikisha wakimbizi wote wa Burundi wanahifadhiwa kwenye makambi mbalimbali ya wakimbizi nchini Tanzania wanarudi kwao, lakini wanashangazwa na namna shirika la kuhudumia wakimbizi linavyoendesha zoezi hilo Kwa kasi ndogo. Tanzania imekuwa ikiratibu na kutekeleza shughuli za kuwarudisha wakimbizi nchini mwao. Hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya tangazo hili. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Wabunge wanaounga mkono serikali ya Hong Kong leo wameshutumu ghasia zilizozuka mwishoni mwa wiki nchini humo na wamewataka waandamanaji kuacha vitendo vya uvunjaji wa sheria. Waandamanaji waliziba barabara, kuwasha moto na kuwanyanyasa raia na polisi, pamoja na kuharibu majengo ya umma na binafsi. Katika ghasia zilizozuka Jumapili, iliwalazimu polisi kufyatua risasi hewani na kutumia mipira ya maji kutawanya waandamanaji baada ya waandamanaji kuvamia polisi. Inaelezwa kuwa haya ni maandamano makubwa kuwahi kutokea nchini humo yaliyotishia mji, raia na serikali. Wakati huo huo, wabunge wanaopenda demokrasia walifanya mkutano na waandishi wa habari wakimsihi mkurugenzi mkuu Carrie Lam kuandaa mjadala ili kutatua mzozo huo. Akizungumza katika mkutano huo wa pamoja na waandishi wa habari, James Tio Kunsun, mjumbe wa chama cha Democratic katika baraza la bunge la Hong Kong, anasema mkutano wa aina yoyote ni lazima ujumuishe wadau wote wa kisiasa ili kupata matokeo sahihi. Raia wa Brazil wameingia mitaani kuandamana kwa mara nyingine tena Jumapili kupinga utawala mbovu wa Rais Jair Bolsonaro wakati msitu wa Amazon unaungua moto. Licha ya rais kuamuru jeshi kuzima moto huo, hali hiyo bado imezusha hasira kutoka kwa wananchi kuhusu serikali kutochukua hatua za haraka. Wakati mamia ya matukio ya moto yamezuka katika msitu wa Amazon huko Brazil, maandamano ya kutetea msitu huo mkubwa duniani yanaendelea maeneo mbalimbali ya nchi na katika maeneo ya kidiplomasia nje ya Brazil. Waandamanaji wakiwemo watu maarufu na wanaharakati wamemshutumu vikali Rais Bolsonaro na sera zake za biashara za kilimo, wakati Bolsonaro anashutumu mashirika yasiyo ya kiserikali akisema yanataka kumshushia hadhi yake. Kwa mujibu wa shirika la ufuatiliaji wa hali ya hewa, zaidi ya mioto 1000 imeripotiwa kutokea kati ya Alhamisi na Ijumaa. Baada ya kupata shinikizo la kitaifa na kimataifa, Bolsonaro aliamuru jeshi kupambana na moto huo, na hivi sasa ndege za jeshi zinadondosha lita za maji kuzima moto mkubwa. Na katika habari nyingine, Waafrika wa Marekani weusi wanaoshiriki maadhimisho ya miaka 400 tangu kuanza kwa utumwa nchini Marekani wanasema kila mtu anastahili kuchukua hatua madhubuti kuunganisha jamii ambayo imegawanyika kwa misingi ya rangi na kiuchumi. Kenneth Bwire alihudhuria maadhimisho hayo huko Norfolk, Virginia na kuandaa ripoti ifuatayo.
Karibu na sehemu ambapo wanahistoria wanasema watekwa nyara kutoka Angola waliuzwa na kufanywa watumwa miaka 400 iliyopita. Maadhimisho ya kutafakari kuhusu hali waliopitia watumwa hao yaliandaliwa na wale wanaotaka historia hiyo kuendelea kuheshimiwa. Bobby Joe Willis, mmoja walioshiriki maadhimisho hayo, anasema njia nzuri ya kuheshimu yaliyotendeka ni kuweka mazingira mema kwa kizazi kijacho kwa kuunganisha watu kutoka jamii mbalimbali bila kuangazia rangi yao ya ngozi wala mapato ya kiuchumi.
We can begin to build and see how people can Work together as people.
Tunaweza kuanza kujenga mbinu za kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi pamoja.
This country was built together as a community of people that work together, black and white.
Nchi hii imejengwa kwa jamii ya watu wanaofanya kazi pamoja, wazungu na Wamarekani weusi.
But to get back to that, neighbors help neighbors helping neighbors.
Tunastahili kuwa na ushirikiano mzuri ambapo watu wanaishi kama majirani na kusaidiana.
Michael Smith ambaye pia amehudhuria maadhimisho hayo anasema kwamba kwa kujifunza mengi kuhusu historia ya utumwa inamfanya kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya mgawanyiko inayoendelea kujitokeza katika jamii, akiongezea kwamba visa vya mashambulizi ya bunduki na ukosefu wa watu kutovumiliana ni masuala ambayo viongozi wanastahili kufanyia kazi kwa bidii na kumaliza ili watu waishi kwa utu wa kibinadamu wala sio tu kwa kuheshimu sheria.
From the 60s, when they made amendments to Constitution and laws and so forth, it was Band-Aids.
Kuanzia miaka ya 60 walipofanya mabadiliko ya sheria za nchi hii, ilikuwa sawa na kufunika kidonda na wala sio kutibu.
It wasn't actually progress. It was kind of an illusion to mask and get the media, the initial believe that we made progress.
Ilikuwa hatua ya kufunika macho na kuwafanya watu waliokuwepo wakati huo kuamini kwamba tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana. Kwa sasa nahisi kwamba kidonda kilichofunikwa kimefunuliwa tena na sasa kinaonekana kabisa.
So right now, I feel like that Band-Aid has been ripped off and people are actually seeing what actually exists and what hasn't changed. Off and people are actually seeing what actually exists and what hasn't changed.
Watu wanaona yanayoendelea na yale ambayo hayajabadilika.
Kiongozi wa kijamii kutoka Cameroon, Njang John, kutoka jamii inayozungumza Kiingereza ambayo imejipata katika vita na wanajeshi wa serikali ikitaka kujitenga kutoka Cameroon, ikidai kutengwa katika jamii na watu wanaozungumza Kifaransa, anasema kuadhimisha historia ya utumwa ni hatua nzuri ya kujenga uhusiano imara kati ya Afrika na Marekani, lakini viongozi wake wanastahili kuadhimisha matukio hayo kwa uaminifu.
The black Americans who were brought here through slavery should now find their roots back in Africa.
Wamarekani weusi waliletwa hapa kama watumwa, wanastahili kutafuta jamii yao iliyo Afrika.
We have to become together, no matter wherever you are an African, you are black, let's form a greater race and become strong to fight
Haijalishi mahali ulipo, wewe ni Mwafrika, wewe ni mtu mweusi. Tunastahili kuunda jamii kubwa na tufanye kazi kwa bidii kujenga uchumi mkubwa.
the global economy that is going.
Na japo waliozungumza walisisitiza zaidi umuhimu wa maridhiano na umoja, ujumbe pia ulihimiza umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii, kuweza kuwaiga watumwa waliofika mahala hapa miaka 400 iliyopita, wakafanya kazi kwa bidii na kuweza kusaidia kujenga mojawapo uchumi ulio imara duniani wa Marekani. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Norfolk, Virginia.
Kazi nzuri Kenneth Bwire. Maafisa wa jeshi kutoka nchi 18 za Afrika walikuwa katika mafunzo ya mwaka mzima katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Pennsylvania, Marekani. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Azouma Compaore alizungumza na baadhi ya wanajeshi hao na kuandaa ripoti ifuatayo inayosomwa hapa na Aida Isa.
Maafisa wa jeshi kutoka Afrika walikuwa miongoni mwa maafisa waliopokea mafunzo ya kijeshi yenye lengo la kujenga uhusiano wa kudumu na maafisa wa ngazi ya juu katika jeshi la pamoja na viongozi wa kiraia kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kanali Haruna Ibrahima kutoka Nigeria anasema hii ni fursa nzuri ya kujifunza uongozi wa mpangilio kutoka ule wa kimkakati kwa matayarisho ya siku zijazo.
At strategic level, you're reasoning on how to participate with civilians, other services across board, and how they can now relate towards strategy formulation, viewing economics, diplomatic, defense and military, as they intertwine.
Katika ngazi ya mpangilio unapata fursa ya kujifunza jinsi ya kushirikiana na raia na jinsi ya kuweka mikakati katika kutekeleza mipango ya kiuchumi, diplomasia na kijeshi ili kupata matokeo bora yanayohitajika na nchi katika kutimiza malengo yake ya uhusiano bora na nchi nyingine.
Kanali Hoja Ngwashemi kutoka Tanzania ni mwanamke wa kwanza kushiriki mafunzo hayo. Anasema ni heshima kubwa kushiriki na ana matumaini kwamba ataweza kuwapa motisha wasichana wa Afrika.
Being the first one from the continent of
Kuwa wa kwanza kutoka Afrika, kuwa wa kwanza kutoka nchini kwangu, nahisi nitaweka historia. Nina furaha sana. Wasichana nchini Tanzania watapata changamoto na motisha. Wanaweza sasa kuamini kwamba hata mama na dada zetu wanaweza kufanya kile wanaume wanaweza kufanya.
Luteni Kanali Eve Didier kutoka Burkina Faso anasema mpango huu unawapa fursa maafisa wa kimataifa kupata mafunzo tofauti kuhusu mbinu za uongozi.
De pouvoir discuter.
Tulikuwa na mazingira mazuri sana ya kirafiki yaliyotuwezesha kubadilishana mawazo na kujifunza mambo mengi. Nadhani kwamba tumeweza kubadilishana uzoefu tulionao kutoka sehemu tofauti za ulimwengu kwa kuzingatia viwango vilivyopo.
Msomi wa kihistoria ya jeshi na mikakati Profesa Bill Johnson anasema Luteni Kanali Bamuni ameleta kiwango cha ufanisi katika mpango huo.
One of the things that I found most interesting and intriguing about Lieutenant Colonel participation in the seminar is his critical thinking abilities, his ability to come at problems and issues from a slightly different perspective.
Mojawapo ya vitu ambavyo nimefurahishwa navyo sana kumhusu Luteni Kanali Bamuni ni uwezo wake wa kuwa na fikra pana na za udadisi zinazomwezesha kupata suluhisho kwa maswala yanayochipuka.
Those perspectives and an ability to politely question assumptions causes the seminar to think more deeply about issues, and I think contributed to a great deal of learning to the seminar.
Ana uwezo wa kudadisi mambo kwa heshima na kuwezesha wenzake kufikiria sana kuhusu jambo kabla ya kufanya uamuzi.
Maafisa wa Marekani wanasema wana matumaini kwamba mafunzo kama haya ya kimataifa yatawawezesha wahusika kuwapa motisha wenzao wanaporejea katika nchi zao kwa kutumia hekima na nguvu zao kusuluhisha migogoro. Aida Isa, VOA, Washington.
Naam, na kama ilivyo ada yetu kila Jumatatu tunakuwa na michezo. Anayetujia hivi leo ni Mwamoyo Hamza. Mwamoyo, una yapi siku ya leo katika michezo?
Na Maria, asante sana. Kwanza tuanze na mechi ya wapinzani katika mji wa Los Angeles katika ligi ya MLS hapa Marekani inayojulikana kama El Trafico Derby. Ilijaa magoli lakini hakukuwa na mshindi baada ya LA Galaxy na Los Angeles FC kutoka sare 3-3 Jumapili usiku. Zlatan Ibrahimovic alifunga mabao mawili ya Galaxy katika nusu ya kwanza kabla Carlos Vela kurejesha mabao hayo katika nusu ya pili. Mwisho wa yote timu zote zilipata bao moja zaidi na kumaliza na sare ya 3-3, hali ambayo inafanya Galaxy kubaki kuwa haijawahi kufungwa na mahasimu zao hao kutoka upande wa pili wa jiji la Los Angeles. LAFC hata hivyo wanaongoza ligi ya MLS wakati Galaxy wanashika nafasi ya 4 katika kanda ya magharibi. Ingawa imebaki karibu mwaka mzima kabla ya mashindano ya Olympic 2020 mwakani, mji wa Tokyo tayari unajafanya majaribio namna gani itakuwa inasafirisha wachezaji kwenda katika sehemu mbalimbali za michezo kwenye jiji hilo kubwa sana. Wataalamu wanaamini kwamba pamoja na matayarisho, idadi ya magari na watu itaongezeka sana wakati wa Olympic itakofanyika kati ya Julai 24 na Agosti 9 mwakani. Na mashindano ya tennis ya US Open yanaanza leo mjini New York, huku kukiwa na kila aina ya shauku katika viwanja ambapo Naomi Osaka anarejea mwaka mmoja baada ya kumbwaga Serena Williams katika mechi ya fainali. Hata hivyo, katika mkutano na waandishi wa habari, Osaka hakutaka kujibu maswali ya mwaka jana, na wote wana kazi kubwa kabla ya kukutana tena kama watakutana. Williams anafungua mashindano kwa kupambana na Maria Sharapova kwa mara ya pili ya kwanza katika mashindano ya US Open, ingawa wamewahi kukutana mashindano mengine makubwa. Kwa upande wa wanaume, wachezaji wa juu Roger Federer na Novak Djokovic huenda wakakutana katika nusu fainali endapo watafika huko. Djokovic atakuwa anatetea taji lake la US Open na anaingia mashindano haya akiwa na kumbukumbu nzuri zaidi baada ya kumshinda Federer katika fainali za Wimbledon mwezi Julai. Na mpaka sasa baada katika tukiangalia mechi za Premier League, mechi tatu zimechezwa. Liverpool wameanza pale walipoachia msimu uliopita kwa kuongoza ikiwa na pointi 9 kwa kushinda mechi zake zote tatu. Mabingwa watetezi Man City wanashika nafasi ya pili kwa pointi 7, wakati Arsenal licha ya kipigo cha Jumamosi wako nafasi ya tatu na pointi 4. Ndugu zangu wa Man United walikaribishwa katika jumba la Kristo kwa kipigo cha 2-1 mwishoni mwa wiki. Maria, iliyobaki ni kwako tu.
Haya basi Mwamoyo, nini sasa kinaendelea katika Premier?
Ndo hivyo kwa sababu mwana FA anakuambia ana wimbo wake mpya, anasema ni kucheza na namba namba tu kama mtu mbaya Salah, Mo Salah wa Liverpool. Kwako Maria.
Basi tutasubiri tuone jinsi mambo yalivyo. Haya basi, ni hayo tu kwa leo, tuonane tena kesho.